Sisi ni Umoja wa Wazalendo ambao umejumuisha ama umeunganisha makundi mbalimbali ya kizalendo ya jamii. Tuna madaktari, tuna walimu, tuna waandishi wa habari, lakini vile vile tuna waganga wa jadi, viongozi wa mila, viongozi wa dini na kada mbalimbali, tukiamini kwamba matatizo ya kijamii yatamalizwa na jamii nzima, na ndio maana tumejaribu kuunganisha makundi yote yakapambana na matatizo ya jamii. Lakini vile vile leo tarehe 17 tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la uapisho wa viongozi wa Umoja wa Wazalendo mkoa wa Mwanza ambao ni viongozi 53. Lakini lengo la uapisho huu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi ya Watanzania, tunaenda kutumikia wananchi, tunaenda kutumikia jamii ambayo imekumbwa na matatizo mbalimbali. Sasa kazi hiyo ni nzito. Kwa kuliona hilo basi, watu ama viongozi ambao wamebahatika kuteuliwa kuwa viongozi wa mkoa huu wanaapa ili wakafate ile miiko, wakafanye kazi vizuri, na anayefanya vibaya sisi tuna tabia ya kutengua. Anaweza kaingia leo, kesho akatolewa kwa sababu anaenda kinyume na miiko ya utendaji kazi wa Umoja wa Wazalendo. Lakini malengo makubwa sana ya umoja huu kuanzisha ni kuhakikisha kwamba tunaenda sasa kuungana pamoja tukajenge taifa letu. Toka tumepata uhuru mwaka 61, lakini tulipata uhuru wa taifa hili. Lakini taifa hili lilikuwa linatawaliwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, nyanja za kisiasa, nyanja za kijamii na kadhalika. Kwa kuona hiyo sasa wazee wetu walipambania uhuru wa taifa zima, basi sisi tuanze kupambania uhuru wa nyanja, kwamba tuwe na uhuru wa kiuchumi, kwamba usipokuwa na uhuru wa kiuchumi tunaamini kwamba unatawaliwa. Hata kama una serikali yako, lakini unaweza ukatawaliwa kwa sababu utaomba kitu watakunyima, watakupa hiki. Tumeona hilo. Lakini vile vile uhuru wa kijamii, jamii zetu haziko huru, na ndio maana tunaweza tukaona kwamba leo hii ushoga ni kitu cha kawaida katika jamii zetu. Vile vile masuala mbalimbali tu ya kijamii, kuna rushwa, kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Wazalendo tumekuja kupambana na hayo mambo na kuhakikisha kwamba tuna